Ni kwa nini unanikimbia? Au ni kitu gani kinachokufanya unikimbie?
Hii. Nani nakukimbia sasa? Umekuwa mzimu au? Mimi na mambo yangu yananichanganya.
Oh. Unazungumza tu kwa sababu mdomo ulipiwa ushuru. Kesta, before nimekuja kwako, haukunijibu kama unavyonijibu hivi leo.
Ulipiwa ushuru, usilipiwe ushuru, mimi hayo yanihusu.
Kiukweli umebadilika sana.
Kubadilika, nimekuwa mweupe, nimekuwa njano.
Haimaanishi mweupe au wanjano, ila umebadilika tabia zako.
Hii, wewe kwamba ndo unanijua sana au? Eti umenizaa wewe? Tena unikome sawa?
Oh. Sijamaanisha hivyo kwamba nakujua sana. Oh. Naona sasa hivi una kiburi cha kunijibu vile unavyotaka, ila hujajua kwamba unaongea na nani. Mimi ndo Shedrack, mtu mwenye pesa zangu mjini. Very good.
Kama nilivyokuambia, kuna sehemu nimekutafutia kazi. Nahisi inaweza ikakusaidia katika changamoto ulionayo.
Ngosha, ndugu yangu, mimi sijasoma na unaniambia umenitafutia kazi. Ni nani ambaye anaweza akapokea mtu ambaye hajasoma? Na hapa mjini kila kitu ni cheti. Mwenzio sina hata cheti cha darasa la 7 ujue.
Hapana Kiumbani. Sio kila kazi inahitaji elimu. Kazi zingine tunatumia tu nguvu, ndugu yangu.
Sasa kuniambia kazi zingine natumia nguvu. Kuna kazi gani ambayo unatumia nguvu zaidi ya ujenzi? Kama ninavyofanya kama ujenzi, kubeba matofali, ndio kazi za nguvu hizo ndugu yangu. Au labda nitakiwa niulize ni kazi gani ambayo nitakiwa nikaifanye?
Kazi yenyewe ni kazi ya houseboy.
Ni sawa. Na hiyo kazi nitakuwa nianze lini?
Kazi yenyewe ngoja nitajaribu kuongea na jamaa. Afu nitakujuza.
Basi sawa. Mimi ukishakaa vizuri utanijuza. Maana sasa hivi unapajua napokaa. Kwa hiyo ukishakaa vizuri na mambo yako na huyo bosi, mimi utakuja pale nyumbani utaniambia. Na sasa hivi hapa nilikuwa naelekea kwenye mihangaiko ili nipate chochote kitu waweze kula pale nyumbani.
Hamna shida. Mimi nitakujulisha. Sawa.
Nashukuru sana.
Kwa mpango huu ambao mmekuwa mmemchezea Kipara, Kipara sasa hivi ana haha.
What out about me? Alafu chingine nachoshukuru zaidi ama Mungu alichonijalia ni kwamba nina kichwa cha mtumba lakini akili special. Kwa hiyo kuhusu masuala ya game plan kwangu mimi it's essential.
Kwa habari nilizokuwa nimesikia kwamba ana mpango wa kwenda China kwenda kumfuata mkewe.
Ni kweli. Lakini hata akienda huko hawezi kufanikiwa kwa chochote. Kwa sababu tayari nishamalizana naye. Alafu pia yule mwanamke wake ndiye aliyekuwa anachangia kukwamisha mipango yangu. Kwa hiyo I've already killed him.
Tangia nimefika hapa sijamuona mzee wala sijamuona mwanao, manake ni kawaida anapokuja hapa huwa anawakuta. Sasa sielewi kuna nini labda.
Kuhusu baba ameenda kwenye mihangaiko yake ya kila siku. Lakini swala la mtoto sio tena kipindi cha likizo hii. Kwa hiyo tumempa nafasi kidogo, ameenda kwa bibi yake mzaa mama. Si unajua tena inabidi mtoto awe huku awe huku. Kwa hiyo tumemwachia kidogo aende upande wa pili wa familia ya mwanamke. Kidogo mtoto akarelax, akaenjoy pia na bibi yake.
Nafikiri hiyo itakuwa imekaa vizuri, na nadhani mzee wako atakapokuwa amerudi kutoka kwenye shughuli zake utamueleza kwamba Godfather alikuja hapa.
Worry out, Godfather.
Haina tatizo, nimeshakuelewa.
Ni bora tumekutana hapa, maana kuna mzigo wako nimepewa nikuletee nyumbani.
Vipi, kwani namba zangu hauna mpaka unifuate nyumbani?
Hapana, ila tu salio limeniishia.
Na hata kama ungekuja nyumbani usingenikuta.
Ukiwa una maana gani?
Ni kwa sababu nimetoka. Mwadhani mpaka tumekutana hapa hivi ungekuja nyumbani ungenikuta?
Uliniweka katika fumbo. Nilijua nikija pale nitawakuta labda mmeshahama.
Nihame niende wapi? Alikuwa pale ndo nyumbani.
Sawa, maana mguu ulikuwa ni wa kwenu. Kuna mzigo nimepewa nikuletee.
Hii pesa yote hii umetoa wapi na nani kakupa?
Hiyo pesa amenipa kaka Shedrack.
Roko, nilikwambia nini kuhusu Shedrack?
Mpinga, najua mkono mtupu haulambwi, ila ukiwa na kitu ulambwa. Hivi kwa akili yako mtu huwa anakataga pesa?
Najua kuwa pesa huwa haikataliwi, lakini sina shida ya kusema mpaka niende nikamwazime mtu pesa. Na wewe unaijua kabisa familia yetu, tumeachiwa urithi wa kutosha. Kwa hiyo sidhani kama nafikia hatua ya kwenda kumuomba mtu pesa hata kama nina matatizo kiasi gani.
Najua kwenu kuna pesa, lakini wewe hujui uchungu wa mali kwa sababu tu umezikuta. Lakini mtu huwa akataagi pesa kabisa, kwa sababu pesa huwa hazijaagi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uchukue hiyo pesa ukajazie palipopungua.
Mpinga mdogo wangu, mimi sio kwamba siwapendi wadogo zangu, nakupenda wewe pia, hata Latina nampenda vile vile, lakini mimi kama kaka natakiwa niwatengenezee misingi iliyokuwa sahihi. Unajua mwanaume wa Latina ni fukara sana, eh? Na kuwa na mwanaume fukara au kuwa na mwanamke fukara sawa sawa na upungufu wa akili tu.
Vipi? Mbona kimya?
Hapana, nilikuwa najiuliza kwamba amenipa hii pesa kwa msingi gani labda.
Mpinga, kakaangu mimi ni msomi, alafu pia ni mtu mzima, kwa hiyo anatambua saikolojia ya mtu.
Unajua nini Roku? Kwangu mimi shida sio pesa.
Sasa shida ni nini?
Kwa sasa hivi hauwezi ukanielewa hata kama nikikwambia nini.
Basi sawa, lakini naomba uchukue hiyo pesa.
Sawa? Sawa. Mimi ngoja niingie hapo kaka.
Shem, kumwona kameta eh? Bwana we, nashukuru sana. Umempendezesha mke wangu. Hata siku ya harusi natamani nije nikuite uje umsuke wewe.
Mbona kawaida tu shemu. Maana hayo ndo mambo yangu kitambo sana. Lakini nilikwambia kwamba hapa uhakika. Sasa nadhani umejionea mwenyewe.
Hivi kwenye swala la kusuka umeanza lini? Maana kwa jinsi ulivyompendezesha mke wangu na umri wako nikikuangalia naona mfanani kabisa.
Ni kweli. Tokea nilipokuwa mdogo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hadi sasa hivi nipo kwenye ubora wangu.
Hongera sana kwa kupambania ndoto yako. Na Mwenyezi Mungu atakujalia utafika mbali.
Asante. Ila naweza kukuuliza kama utajali.
Uliza.
Hivi kitu ambacho wewe unakipenda ni kipi? Yaani inamaanisha fani yako wewe ni ipi?
Shem bwana. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuuliza swali hilo tu mpaka Mpaka uniombe. Sawa. Ila mimi kitu nachokipenda mimi huwa ni biashara. Tofauti na biashara, ila fani yangu mimi huwa napenda udj. Sema kuwa na fani alafu huna hela, sawa sana kutafuta love bite kwa mwanamke mweusi.
Shem, kila kitu kinawezekana. Kama kweli ni kitu ambacho nakipenda, pambania tu.
Shem bwana. Haya, mimi naelekea kwenye mizunguko yangu. Lakini mimi nachoamini hapa mjini, bila pesa hakuna kitu. Huwezi kupata kitu bila pesa. Uwe na siku njema.
Sawa Shem, ngoja mimi niwe nyumbani. Ila msalimie sana shoga yangu.
Kaka aliniambia umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Hivi nimsaliti shemeji kwa sababu ya pesa? Na kurudisha hii pesa sitoweza kabisa. Kikweli shemeji anatakiwa nisamehe tu. Kwa sasa kinachofuata inatakiwa nianze kuboresha afya ya dada yangu kwanza. Matibabu ndipo yatafuata hapo baadaye.
Kazungu, mbona leo umeamua kunitia mbali hivyo? Hapana, nakuja. Ila ngoja kwanza nimcheki boda yangu ili aweze kunileta huko. Alafu pia nitapitia kwanza nyumbani niweze kujiandaa. Basi sawa. Nipe dakika kama 10 nitakuwa tayari nishafika hapa.
Mpinga, hii pesa umetoa wapi ya kununua chakula kama hiki?
Dada, nilikutana na Roku, kwa hiyo akanunulia. Nikaona niwachukulie na nyie niwaletee.
Asante sana mdogo wangu kwa kujali.
Sawa dada yangu, na wala hata usijali, maana hili ni jukumu letu sote.
Naona leo sherehe. Mnakula, mnafurahi. Samanini lakini pesa hii imetolewa wapi ya kununua chakula cha gharama kama hiki? Chakula.
Kanunua na rafiki yake.
Kanunuliwa na rafiki yake? Shemeji, unaweza vipi kupata ujasiri wa kununua chakula kama hiki? Badala ya kuchukua hiyo pesa tuweze kumeki na kumpeleka dada yako hospitali. Unakula, unafurahi, dada yako ingali anaumwa.
Dada, ongea na mmeo, maana yeye kashazoea maisha ya shida, anataka asi tuishi hivyo hivyo. Shemeji, sio kila siku ni za shida, afu acha kuendekeza umaskini.
Lakini mume wangu ameambiwa njoo uchukue chakula. Kwa hiyo yule mtu amwambie kwamba naomba hiyo pesa nikameki kwa ajili ya matibabu ya dada yangu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Shida zetu tutangaze kwa watu sawa wajue kwamba tuna shida sana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Ujue shida tunazijua ni sisi maskini, sio nyie matajiri. Nyie mmetokea maisha mazuri. Hivi vitu vilikuwa ni vya kawaida kwenu, sio hapa. Afu angalia na kipindi tulichopo hapa. Inafikia hatua mnanitukana wewe na mdogo wako.
Aongee mwingine tuonekane tumekutusi wote. Hebu kaa hapo ule.
Mpinga, natumaini mzigo wangu uliupata.
Ndiyo, mzigo nimeupata. Ila ulikuwa na maana gani ya kunitumia ule mzigo? Na nilishakwambia kabisa sihitaji ukaribu na wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja tu usichokijua. Mpinga, mimi nimesoma na nina uwezo mkubwa sana wa kusoma saikolojia ya mtu. Anataka kitu gani kwa wakati gani. Mpinga, ukweli ni kwamba kwa sasa hivi wewe una matatizo, lakini uliamua kunificha kwa sababu hukutaka niwe na ukaribu tena na dada yako. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, nimeshajua ukweli wote kwamba Ratina anaumwa. Na kama nimeshajua huo ukweli, siwezi kuwa mbali na hili swala. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ni kweli dada anaumwa. Hivyo nimekwambiaje? Nimekwambia sihitaji mazoea na usinizoee kabisa yani.
Hivi Mpinga, ndo tuseme umechanganyikiwa kwa sababu ya dadako anaumwa?